Ulikuwa unawasha sana. Baba alipotuambia tupite mbele, akawa ametumwagia mafuta kwenye mikono na miguu. Mimi nikawa nahisi miguu yangu inapumua, alafu inawasha sana. Lakini baada ya hapo pia baba aliniombea na nikafunguliwa. Wakati ananiombea nilikuwa naona ni kama ni mimi alafu tuko wawili, yani kuna mtu yupo ndani yangu. Lakini baadaye nikafunguliwa na nikawa huru. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Amen.
Piga Yesu makofi. Mwingine?
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami na kila sababu ya kumshukuru Mungu. Baba, asante pia kwa ubatizo.
Amen. Amen.
Wakati tunaelekea kwenye ubatizo, kiukweli moyo wangu ulikuwa ni mzito sana. Hata tulipokaribia kwenda kubatizwa, nilitamani nitoke kwenye maji.
Ndio.
Wakati nimesimama, wakati mwenzetu anabatizwa kwa mbele, nilihisi kama yani bahari nzima naona ni giza, kiasi kwamba kuna sauti ilikuwa inaita kwamba niingie ndani ya maji, lakini nikawa napingana nayo. Baada ya kubatizwa, kiukweli nilijihisi mwili ni mwepesi ambao sijawahi kuona kipindi niko nilishawahi kubatizwa, lakini katika ubatizo ambao nimebatizwa Ijumaa, kiukweli nimemuona Mungu na nimekuwa mwepesi kiukweli.
Mpigie Yesu makofi. Nasikia hali ya wepesi ndani yako. Barikiwe sana. Mwingine?
Lakini pia katika ibada ya Ijumaa, wakati unatumwagia mafuta, wakati unapita kuniwekea mafuta kwenye mikono, nilihisi mikono inawaka moto na pia kuna vitu ambavyo nilikuwa naviona vinatoka, lakini pia hata ndio kwenye mikono pamoja na kwenye miguu.
Kuna vitu kuna naona vinatoka kwenye mikono na kwenye miguu. Ndio.
Ninamshukuru Mungu, baada ya maombi ya hiyo hali haikujirudia tena mpaka sasa hivi namshukuru Mungu kwa hilo.
Mpigie Yesu makofi. Mwingine haraka.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ibada ya Ijumaa, wakati Baba umetumwagia mafuta kwenye mikono na miguu, mimi kwenye mkono wangu huu wa kulia hapa katikati niliona ni kama moshi unatoka, moshi mwingi sana, alafu mkono ukaanza kuwasha. Baada ya hapo mikono yangu ikawa mepesi, na huu hapa mguu, yani nilikuwa nahisi kama kuna mtu yani ananishikilia, nilikuwa najitikisa mpaka hivi, naona kama mtu kanikamata, lakini baada ya maombi mguu wangu ukaachia kama mwepesi.
Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Kipindi Baba umetumwagia mafuta kwenye mikono, mimi mkono wangu huu wa kushoto nilikuwa nasikia kama ni mzito sana, alafu ulikuwa unawasha pia, kama kuna kitu kilikuwa kinazunguka hapa. Baada ya hapo nikawa nasikia kichwa kinaniuma sana, yaani nashindwa hata kuangalia, lakini namshukuru Mungu, baada ya hapo mikono nikasikia imefunguka.
Amen. Pigie Yesu makofi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Namshukuru Mungu kwa ajili ya ibada ya Ijumaa. Nimemwona Mungu akinifungua. Wakati kabla maombi hayajaanza, miguu yangu ilikuwa inaishiwa nguvu, na hii hali huwa naisikia mara nyingi, miguu yangu kuishiwa nguvu kuanzia magotini mpaka kufika kwenye unyayo. Na pia wakati baba anahubiri, kabla tujaingia kwenye maombi, alikuwa anagusia kwa habari ya ndoto. Kuna watu wanaotaga ndoto za kuibiwa viatu vyao, wamepoteza kiatu kimoja au wameibiwa vyote au wamebadilishiwa. Kwa hiyo na mimi nilikuwa mmojawapo katika hizo ndoto. Kwa wakati baba ameanza maombi, nikasikia ufungulivu, miguu yangu kuanzia magotini mpaka kwenye unyayo imepokea nguvu. Lakini pia namshukuru Mungu sana kwa sababu hata kwenye mikono yangu nilikuwa inanisumbua, inaniwashaga sana, lakini baada ya yale maombi tangia hapo, na mara nyingi huwa sikosaji hela, na namshukuru Mungu mikono yangu inapokeaga sana hela. Kwa hiyo nashukuru Mungu kwa ibada ya Ijumaa.
Pigie Yesu makofi.
Wakati tunaendelea na maombi, ukatuambia tuunganishe mikono hivi, ukatumwagia mafuta. Ulipomwagia mafuta, mimi niliona kuna kitu kimetoka hapa kwenye muungio wa mkono hapa, kikapitilia hapa.
Kimetoka kwenye maongeo ya mkono.
Baada ya hapo nikasikia mkono hapa katikati unapumua, lakini ulivyoniombea baba, sasa hivi najisikia vizuri.
Nilikuona na muda mwingine unatoa kama vitu mikononi, unapambana kweli kweli.
Kuna vitu vilikuwa vimekaa mikononi humu ya hivi.
Vikawa vimekaa ndani ya mikono.
Lakini nilipozidi kuomba kuna kitu kikatoka hapa kikaja hapa. Ulivyoniombea nikapona, najisikia vizuri.
Unajisikia vizuri. Pigie Yesu makofi.
Kumshukuru Mungu kwa ajili ya Ijumaa. Kwanza nilienda kupata ubatizo na kushukuru Baba kwa ajili ya kunibatiza, naona nimekuwa mtu mpya sasa.
Mpigie Yesu makofi.
Pia kwa ajili ya ibada ya Ijumaa nilikuelezea Baba, nilifungua Ofisi wakati tuliambiwa tusifungue kichwa ikawa kinaniuma karibia hii wiki yote.
Ndio.
Lakini Jumamosi ya jana nilivyoenda kazini, nilikuwa nikienda asubuhi ni kichwa kinaniuma, lakini nikirudi kanisani kichwa
Ukiwa ofisini kichwa kinauma.
lakini kichwa hakikuuma, na ndio siku ambayo nimefanya kazi sana kuliko siku zote kabla hata sijabatizwa, kabla ya ibada ya jana.
Ulipoenda jana, piga Yesu makofi. Na kichwa kimeuma. Na nilikwambia kichwa kitauma, si ndio?
Ndio.
Makofi kwa Yesu. Si upige tu makofi kwa Yesu. Na wewe leo utapokea kwa jina la Yesu.
Amina.
Nasema na wewe leo utaponywa kwa jina la Yesu.
Amen.
Haleluya. Amen. Barikiwe. Au ni sehemu, najua ni wengi wengine hawajasimama. Watu walihudumiwa sana sana.